Tabora, karibu Toronto.
Tembo mmoja anaenda mpaka dola 15,000. Kwa hiyo kwa maana ya tembo hao wawili ni sawa na tunaongelea dola 30,000.
Watu 7 wanaosadikiwa kuwa ni majangili wamekamatwa na mamlaka ya hifadhi ya wanyamapori nchini kanda ya Magharibi, watatu kati ya hao wakikutwa na vipande 8 vya meno ya tembo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 60. Kamanda wa hifadhi kanda ya Magharibi Bigilamungu Kagoma hapa anabainisha mbinu zilizotumika kuwanasa watuhumiwa hawa.
Tukio la kwanza linahusisha majangili watatu, meno ya tembo vipande 8 vyenye jumla ya uzito wa kilogramu 34 na pikipiki moja. Watuhumiwa hao walitegewa mtego wa kibiashara baada ya kupata taarifa za kiintelijensia kuwa wanatafuta mteja wa kununua meno ya tembo. Walipokuwa njiani, kabla hawajafika eneo walilokubaliana, walikamatwa na askari wetu waliokuwa wamejificha katika njia inayotoka kijiji cha Upele kuelekea barabara inayotoka Kaliua kuelekea Kahama.
Msako huu umefanikiwa kuwakamata majangili watatu katika pori la Ipemba Mpazi wakiwa na bunduki, huku jangili mwingine akikamatwa eneo la Tura akiwa na kilo kadhaa za nyama pori.
Tumefanikiwa kukamata majangili watatu wakiwa na bunduki mbili. Moja ni rifle 458 na gobole lenye namba TB 185 141 pamoja na nyamapori ya parahara iliyokaushwa. Watu hao walikamatwa katika pori la Ipemba Mpazi. Na tukio la tatu ni jangili mmoja aliyekamatwa maeneo ya Tura wilayani Igunga akiwa na nyamapori ya ngiri na ya tandara takribani kilogramu 10. Sasa ni afadhali watafute namna ya kutoka kabla hawajakamatwa bila sisi kuwafikia, kwa sababu sisi tukiwafikia ni sheria tu kuchukua mkondo wake.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.